Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa la Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea matukio ya kila siku kupitia nyota zetu 12 na kutatua shida mbalimbali za miili yetu na maradhi yale ya kijini au ya kishaitani. Naam, ikiwa tunaelezea mambo muhimu yanayohusisha kipato. Kwenye kipato ndio tunapata kujua huyu ni tajiri na tunapata kujua huyu ni maskini. Na wote tajiri na maskini, kila mmoja yuko katika juhudi za kutaka kupata zaidi. Huyu tajiri kabla ya kufikia utajiri manake anatafuta ili afikie nafasi hiyo ya utajiri. Na huyu maskini na yeye kabla ya kujijua niko maskini, manake naye anafanya juhudi, anajitahidi naye kuondoka ule umaskini. Kwa kawaida umaskini ni kupata kile ambacho hakitoshelezi. Umaskini kila ukijitahidi kupata kile kinachotosheleza unakuwa hupati. Unataka vitu viwili basi hufanikiwi. Unataka kukaa kwenye nyumba ya kwako mwenyewe, nyumba yenyewe hupati, unaishia nyumba ya kupanga tena chumba kimoja. Haya, unapata kuongeza familia, unataka uwe na vyumba viwili na upate hata sebule ya kufikia wageni wako kwenye nyumba ya kupanga hiyo hiyo ambayo tunasema apartment, lakini bado haufikii, wewe unabaki kwenye chumba hicho hicho kimoja. Lakini pia maskini unaweza ukawa na nyumba mashallah, lakini unatamani kuwa na gari, lakini gari hupati, ila una nyumba. Basi hali kama hizi zimekuwa kila mtu anatafuta juhudi ya kufikia nafasi nzuri ya utajiri, kwamba ukitaka gari unaweza ukabadili, unaweza ukaongeza yakawa mawili, yakawa matatu, na ya bei kubwa, yasiyo yale ya bei za chini zaidi. Kadhalika nyumba, unapenda ukae kwenye nyumba nzuri, wakati mwingine hata maeneo, yani location iwe ni nzuri zaidi, usikae sehemu umezungukwa na maskini, unataka kuondoka pale ukakae na matajiri wenzio. Hizi ni hali za kubadilika katika hali za vipato. Na huyu tajiri naye atatamani kila vile alivyovipata basi vizidi zaidi. Ana uwezo wa kuwa ananunua magari anayoyataka ya bei kubwa, majumba makubwa, biashara, atatamani biashara zote ziwe za kwake. Yaani watu wote wanaenda kuchukua mali kwake au mzigo kwake. Awe ana magari, ana miradi ya magari. Yaani hivyo ndivyo ilivyo katika maisha. Hapa naelezea utajiri na umaskini, ndivyo walivyo. Lakini hizi hali ambazo zinazopatikana katika utajiri na zinazopatikana mtu kujijua sasa nimekuwa maskini, unaweza kujua tokea mtoto kazaliwa, kwa sababu ni alama ambazo zinafahamika. Na haya mambo sio ya kufikirika, ni mambo ya kitaalamu, maanake yamegundulika na watu wameyafanyia utafiti na wakayaweka kumbukumbu na watu wakasomeshwa wakayajua. Kama ninavyofanya mimi hapa, na wasomesheni mpate kujua, na wewe pia ujijue kama utakuwa tajiri au utakuwa maskini. Utajiri kama nilivyofafanua iko hivyo, na umaskini nimefafanua iko hivyo. Tayib, katika kiganja chako cha mkono wa kulia, kawaida viganja vyote viwili huwa vinafanana. Kuna tofauti ipo, lakini ya kitaalamu sitapenda kuielezea ili nisiwachanganye. Mara nyingi darasa zangu nikileta, sileti darasa za kuwachanganya. Naleta darasa kila mmoja aweze kuelewa kwa nafasi yake. Wale wanaotaka kujua sasa zaidi, nawakaribisha kama namba za simu au mawasiliano yatakavyojitokeza kuuliza zaidi. Naam. Angalia katika kiganja chako cha mkono wa kulia, hapo ndani kuna mistari mitatu. Hiyo huwa inaitwa ni major lines, yani ndio mistari mikubwa ambayo ni rahisi kuonekana. Baadhi ya mistari mingine huwa inakuwa ni ngumu kuonekana, lakini hiyo mistari mitatu huwa inakuwa ni rahisi kuonekana. Ukianzia katika kidole gumba kwa chini, kuna huo mstari uliotokea huku katika kiganja, mwanzo wa kiganja, Huu mstari umekuja mpaka katikati ya kidole gumba na kidole cha shahada, au tunasema ni kidole kile cha asababa. Tulielezea kwenye darasa iliyopita kwa nini kimeitwa asababa, kwa Waarabu wameita hivyo kwa nini, lakini kinaitwa kidole shahada pia kwa nini inafahamika. Hicho kidole au ni kidole cha pili kutoka kidole gumba, hicho ni kidole cha pili pale katikati. Huu mstari unaitwa ni mstari unaohusisha maisha yako, na hapa kuna somo wa vitu vingi vinavyohusisha maisha yako, lakini hapa si nafasi yake. Hapa nataka kukuelezea ujitambue kama wewe utakuwa ni mtu wa kupata, yani tajiri, au wewe utakuwa ni mtu maskini. Sasa huu mstari unaoitwa mstari wa maisha, kuna mwingine ambao umeungana, wakati mwingine huwa haiungani, na ukiungana una maana nyingine, na unapoungana, yani mstari wa maisha ukiungana na huu mstari wa katikati ambao unaitwa ni mstari wa kichwa. Unahusisha sasa kujua kipaji cha mtu na akili za mtu, mitazamo yake. Unapoungana na huu mstari wa maisha, sasa hapa ule uliojitenga huku ni mstari mwingine, lakini mimi nataja hii miwili, mstari huu wa maisha na huu mstari wa kichwa. Na wenyewe huu mstari wa kichwa una maelezo, maana wakati mwingine unakuwa ni mrefu, wakati mwingine unakuwa ni mfupi. Lakini hapo hutoangalia, we iangalie tu hii mistari miwili wa maisha na mstari huu wa kichwa. Nafasi inayopatikana baada ya kuwa imeungana, hata ikiwa haikuungana, kuna nafasi hapa, space inayopatikana. Ikiwa ni space kubwa kwa hapo, na ikiwa ni space ndogo, hapo ndo pa kuangalia. Ikiwa space kubwa, maanake wewe utakuwa tajiri, na ikiwa ni space ndogo, basi utakuwa ni masikini. Kwa hiyo kama mnavyoona picha nimeifafanua vizuri. Karibuni sana kwa utatuzi wa shida mbalimbali kwa Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa namba na nyota na kutafsiri ndoto. Asanteni sana.